Tumieni mashine kwa sababu anayenunua ndiye anayelipa VAT. Nyie VAT analipa yule ambaye ananunua, sio wewe. Sasa ukiwa hutumii mashine utalipa wewe. Umeelewa vizuri? Ukiwa hutumii mashine utalipa wewe, kwa sababu anayenunua ndiye ambaye analipia VAT. Mimi ninayenunua, mimi ndio nilipa. Wewe ni sawa na msimamizi wa zaka.
Kila unaoitoa.
Wewe ni sawa na nini? Na msimamizi wa zaka. Wewe hukati pesa yako, anayekata ile pesa ni mnunuzi. Mnunuzi ndiye anayelipa fedha hiyo. Wewe unakushanya ile fedha alafu unaipeleka huko. Sasa ukiwa hutumii, hutoi risiti, wewe ndio itakula kwako. Kwa sababu gani? Wewe unaona kwamba wewe ndio utakuwa ndio rahisi, wewe utapata hasara kwa sababu itakula kwako. Mmenielewa vizuri? Nyie mkikataa kuitumia ile mashine hii, huwezi kumuuliza sasa na kule kwenye mashine na kwenye nini. Ndio nawaeleza kwa ufanisi kwamba mfahamu. Ukiwa huitumii mashine ukatoa risiti, yule mlaji yule anayekuja yeye kwake ni faida mara mbili. Sasa wewe ndio utajuana na ile ya. Na ndio maana mkawa mnalalamika, mnasema biashara haikui, biashara inakuwa kwa sababu VAT hamlipi nyie.